كنت بي لا تعلم، يكفيك أني مسلم لله ربي طائع، وبذكره أترنم. وكتاب ربي دائما لي منهج ومعلم، حب النبي وخالقي ذخري وكنزي الأعظم، وهوى المدينة في دمي، وببيت مكة مغرم، أحمي الحمى وبهمتي نحو العلا.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khairil anbiyai mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Leo nataka kumzungumza adui wa kudumu kwa mwanadamu, na adui huyu wa kudumu kwa mwanadamu ni yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameturipotia ndani mwa kitabu chake pale aliposema ya kwamba inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa, hakika shaitani kwenu nyinyi ni adui, basi nanyi mfanyeni kuwa ni adui. Innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir, kazi ya shaitani ni kuwaita watu ili lipate kuwa katika kundi lake na watu wapate kuwa ni katika watu wa motoni. Adui huyu sisi hatumuoni, kama vile mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum, yeye Ibilisi anawaona na watu wake wakati ambapo ninyi hamumuoni. Adui huyu amechagua sehemu ya uwanda wa kufanyia vita na mapambano ni katika hii ardhi, pale ambapo walipomwambia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba fabima aghawaitani la aqudannahum sirataka almustaqim, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amenitoa katika pepo na ukanilani, hakika nitawakalia hawa watoto wa Adamu katika njia yako iliyonyoka, wala tajidu aktharahum shakirin, na wala hutapata wale ambao watakaye kuabdia na kukushukuru wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Ikumbuke kwamba Ibilisi aliomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala akasema, Rabbi andhirni ila yaumi yub'athun, e Mwenyezi Mungu nibakize mpaka siku ambayo watakapofufuliwa watu. Ibilisi kwenye maombi yake haya hakuomba ruksa hiyo eti apate kujuta kwa kosa ambalo alolifanya, eti apate kutubia na kuomba istighfari. Hapana, plani yake kubwa ya kudumu ilikuwa akishapata huo muda ni kupambana na mtoto wa Adamu, eti anahisi kwamba baba yake Adamu, huyu Adamu ndiyo ambaye aliyemsababishia yeye kutolewa katika pepo. Na baada ya kupewa ruksa hiyo akasema, la uzayinannahum, nitawapambia hao. Kisha akasema mahala pengine, nitawakalia upande wa kulia, wa anshamailihim, kushotoni kwao, kiasi kwamba hutapata mtu ambaye atakayekuabdia illa almukhlisin, isipokuwa wale ambao watakao kutakasia wewe dini yako. Ndugu zangu, shetani ni adui wa wazi, na moja katika silaha zake anazozitumia ni kutupambia sisi. Anatupambia vitu vya batili vionekaniwe kuwa ni vizuri, kama vile mnavyoona kuna baadhi ya mambo yanaonekaniwa kuwa ni mazuri kumbe ndani mwake ni mabaya na yanatupeleka katika moto wa Jahannam, aadhana Allah. Na hiyo ni kazi ya Ibilisi. Ibilisi shaitani malauni ana stratejiki, mipango mkakati dhidi ya mtoto wa Adamu alayhi salatu wassalam. Inasemekana ya kwamba Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam alipomaliza kutengeneza ile jahazi na kupanda na watu wake kwenye ile jahazi, Ibilisi naye alipanda kwenye jahazi hiyo katika sura ya kibinadamu kama mzee fulani. Nuhu alipomuona akamuuliza, wewe ni nani na unafuata nini hapa? Akaambia, nimekuja humu kwenye hii jahazi ili nipate kuchukua mioyo ya hawa wafuasi wako, miili iwe yako wewe, miili iwe kwako wewe, lakini mioyo yao nipate kuichukua mimi. Salatu wassalam, Nabii Allah Nuh alayhi salatu wassalam akamwambia, ukhruj ya adu Allah, toka ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Huyo ndo Ibilisi laanatullahi alaihi. Nini basi silaha ambazo tunaweza tukapambana naye adui huyu wa kudumu? Qur'ani imetueleza, haikutuacha tupu, imetutaka sisi tujikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutumia al-isti'adha, kujikinga kwake Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rrajim, ay altajiu ila Allahi minash shaitani, najikinga na kujiegemeza kwa Allah mtukufu mwenye nguvu kutokana na shaitani aliyelaaniwa. Ashaitani arrajim, aliyelaaniwa. Almatrudu min rahmatillah, aliyefukuzwa kutoka katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wapendwa watazamaji wa kipindi hiki cha dua, tujikinge kwa Allah, tuombe kwa Allah ulinzi kwa kutumia maneno yake haya aliyotuelekeza. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasali, akaja Ibilisi akamkalia mbele na chenge cha moto ili apate kumuunguza. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akanyosha mkono wake ili asimuunguze, ajikinge naye. Jibril akaja alayhi salatu wasallam akamwambia, sema ya Muhammad. Akamwambia, niseme nini? Akamwelekeza dua ya kusema a'udhu bikalimati llahi tama min sharri ma khalaqa wa dhara wa bara, mpaka mwisho wake. Aliposema hivyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kikazimika kile kijinga cha moto cha Ibilisi alichokuwa anataka kumuunguza kwacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, imma yanzaghannaka minashaitani nazghun fasta'idh billahi innahu huwas samiul alim. Na ikiwa shetani anataka kukudanganya na kuchukua na pepesi zake, basi wewe jikinge kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kwa kusema a'udhu billahi minashaitani arrajim. Shetani ni adui wa wazi kwetu, na shetani anataka tujikinge na vitimbi vyake na njama zake, kwa sababu ana stratejiki na mipango kazi maalumu dhidi ya watoto wa Adam alayhi salatu wassalam, na hasa pale ambapo amepewa ruhusa na Allah subhanahu wa ta'ala alipoambiwa washarikum fil amwali wal auladi, shirikiana na hao watoto wa Adamu katika mali zao na watoto wao. Washarikum fil amwali wal auladi waiduhum, wape miadi mbalimbali ya matamanio. Lakini shetani hana anachotuahidi sisi isipokuwa ni udanganyifu tu. Ibilisi laanatullahi alaihi, miongoni mwa pia njia zake anazotumia ili kutupoteza sisi ni alhirsu, tamaa. Anatumia njia hiyo ya tamaa, na hii ameianza kwa baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam. Pale walipokuwepo ndani ya pepo aliwafuata baba Adam na Hawa, akawaambia, je, mnafahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amewakataza nyie kula haya majani au mti huu wa ndani ya pepo? Akawaambia kwamba Allah amekatazeni nyie msile mti huu, kwamba eti mkila mtapata wa mulku la yabla, Mtakuwa na ufalme ambao hautaisha. Ai, fawaswasa lahuma shaitan, akawatilia wasiwasi sheitani baba yetu Adam na Ummu Hawa, faakala, wakala ule mti. Na alipokula ule mti, fabadat lahuma sawatuhuma watafika yaksifani alayhima min waraqil janna, wakala ule mti. Na alipokula ule mti, fabadat lahuma sawatuhuma, pakadhihiri tupu zao, na wao wakawa wanakusanya na kuchuma majani yaliyo ndani katika ile bustani, wakawa wanajificha. Hapa kuna mambo mawili yapo ya msingi. La kwanza, mtoto wa Adam au mwanadamu anatakiwa awe na haya, hapaswi kutembea ovyo ovyo, havai nguo za stara, haipaswi. Lakini pia Adam alayhi salatu wassalam, baada ya kufanya kosa hili alilokatazwa Allah analokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala kula ule mti, fastaghfara wataba, akaomba msamaha na akotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mja mwanadamu Muislamu, mtoto Adam alayhi salatu wasallam atakiwa arithi tabia za baba yake. Kwa kuwa alikosea, aliomba istighfari na toba. Na wewe omba msamaha na istighfari kwa makosa ambayo umemfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Usipofanya hivyo utakuwa umefanana na Ibilisi shetani lain, kwa sababu Ibilisi alipoamrishwa kumsujudia Adam, yeye alikataa na kuomba msamaha mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wewe ukikosea, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na kufanya huko ndio urithi ulio bora uliomrithi baba yako Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo tunatakiwa tujikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yetu yote, tuseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ukitaka kusoma Qur'ani, fasta'idh billahi minash shaitani rajim, sema a'udhu billahi minash shaitani rajim, kwa sababu Qur'ani ni maneno ambayo yanajenga khushui na unyenyekevu na imani mbele katika moyo wako, kwa sababu Qur'ani ni shifa, ni ponyo kwa moyo wako na mwili wako na aina mbalimbali ya maradhi ulionayo. Kwa hiyo muombe msamaha Mungu. Kwa hiyo jikinge kwa Allah subhanahu wa ta'ala unapotaka kusoma Qur'ani, kwa sababu shetani hata kuacha salama weye eti usome Qur'ani, malaika waje wakuzunguke, alafu malaika waje wamfukuze yeye, hatoridhika. Kwa hiyo atakusahaulisha au atakufanyia wasiwasi kiasi kwamba ushinde kusoma hiyo Qur'ani. Kwa hiyo ala kuli hali, jitahidi kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ndugu zangu wapendwa, kuna aina mbalimbali ya hizo isti'adha, yani hizo a'udhu billahi minash shaitani ziko nyingi. Miongoni mwa hizo ambazo tunazozifahamu ni hizi zifuatazo: a'udhu billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim min nafthihi wa nafthihi wa hamzihi, a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa. Na hii isti'adha ni dua ambayo hata manabii waliopita walisema hivi hivi, wa inni u'idhuha bika minash shaitani rajim. Walikuwa wakiwasomea watu wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuombea ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shetani maluni, moja katika strategy zake au mpango wake kazi aloweka pale mwanadamu anapozaliwa tu, anakuja shetani anamtwisi, anamfanya chui ili apate kulia, akimwambia kwamba huku unakokuja katika mgongo huu wa ardhi, hapa ni kazi ya kwenda mbele, hapa ni uadui kwa kwenda mbele. Umekuja katika uwanja wa dunia, hapa na mimi na wewe ni vita tu. Ndio maana utakuta mtoto anapozaliwa pale analia, isipokuwa Isa alayhi salatu wasalam, na wanachuoni msema isipokuwa manabii wengine, isipokuwa mama yetu Mariam, wao shetani hakuwaweza. Yani Allah subhanahu wa ta'ala hakumpa ruhusa hiyo ya kuweza kuwatisi ili wapate kulia kama anavyotaka yeye shetani awaonee. Ndugu zangu wapendwa, tujitahidi kuomba ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tunaomba ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye nguvu, mwenye power ya kuweza kutukinga sisi na adui huyu. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kwa huruma yake na mapenzi yake ametuelekeza sisi dua mbalimbali, adhkari mbalimbali ambazo zitatusaidia sisi tukizisoma na kuzifanya katika kujikinga na sheitani al-la'in. A'udhu billahi samii'il alimi minash shaitani rajim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.